Mtama mweupe. Nchi ya Sudan Kusini ni nchi ambayo chakula chao kikuu ni huo mtama mweupe. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna soko ambalo WFP imetenga au imepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi ile, kwa sababu imekuwa kwenye vita mfululizo na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi nayo, Sudan Kusini na ukanda huu wa Horn of Africa kwenda Eritrea kwenda wapi, ukame umekuwepo mfululizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanapewa msaada wa chakula na chakula chao kikuu ni mtama mweupe. Kwa hiyo shirika la WFP inahitaji zaidi ya tani 200,000 za mtama mweupe kwa ajili ya nchi ya Sudani Kusini. Hii ni fursa kwa nchi yetu, ni fursa kwa ukanda wetu huu. Kwa hiyo tunapeleka msukumo wa kutaka wakulima wetu walime mtama mweupe wakati soko lipo. Soko la Sudani Kusini iko wazi kupitia WFP kuweza kupokea na kupeleka chakula hicho huko. Kwa hiyo wakulima wetu wamepata nafasi ambayo wale ambao watapokea mradi vizuri na wakazalisha watakuwa na uhakika wa soko la Sudani Kusini. Kwa taarifa za WFP ni kwamba kwa miaka miwili hii mfululizo wameshindwa kupata tani hata 20,000 ya kupeleka kule kutoka hapa. Kwa hiyo wananunua kutoka maeneo mengine. Na changamoto nyingine kwa nchini ni kwamba kwa sababu uzalishaji huko sio wenye tija, gharama za uzalishaji ziko juu, wanashindwa kununua pale ambako bei sio ya soko, wanalazimika kupata kutoka kanda zingine. Kwa hiyo tunafikiri hii ni fursa ambayo wananchi wetu wakiichangamkia kupitia huu mradi na kwa kushirikiana na ninyi, soko la Sudani Kusini iko tayari kwa ajili ya kupokea mazao au mavuno yatakayovunwa katika mradi huu, ili mradi tu yafikie zile standards ambazo zinatakiwa, kuanzia ubora, uzalishaji, uvunaji, uhifadhi na vitu kama hivyo. Sasa malengo ya kikao cha leo ni nini? Leo ni mwendelezo wa mashauriano na ushirikishwaji ambao shirika la SEIDA inafanya na mamlaka ambazo tunashirikiana nazo